Kwenya Thuku ambaye ni mjumbe wetu.
Oye! Engineer oye! Asanti, asanti. Thank you very much, Your Excellency, kwa kutembea hapa kwetu Kinangop na Nyandarua. Tuna shukurani tele tangu ukue rais, Mheshimiwa Rais, umetembea hapa mara tosha na kweli hujachoka. Every time ukija hapa unakuja kuzindua maendeleo. Hatujakuwa na fursa kama hii ambayo tumepata kupitia uongozi wako. Sisi kama watu wa Kinangop tuna sauti moja, tunasema kazi ni sasa, siasa baadaye. Na ukweli wa mambo ndio huo. Hapa ni kazi, siasa tutapiga wakati ukifika. Chaguana ili wafanyiwe kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, piga roho konde, sukuma Kenya mbele, kwa sababu miaka 5 ikiisha tutakuuliza scorecard. Na tunajua wewe ni mtendakazi, kazi lazima ifanyike. Itafanyika, itafanyika. Kwa hivyo Rais, I want to assure you our unequivocal support as the people of Kinangop. Tuko nyuma ya serikali yako unyo kwa unyo, ili ya kwamba maendeleo yapatikane hapa. Rais, nimalizie. Naibu wa Rais alikuja akatupatia pesa, barabara hiyo inaendelea. KMTC, Your Excellency, umeambia wanafunzi tutajenga, lakini nikitoka hapa bila ombi lile unaona pale, Your Excellency, ombi lile barabara ya kwa haraka Rwanyambo Karagatha, that is the most productive place, Your Excellency. Hata kama tutaanza na hatua moja, hatua ingine moja, tutafika tu, hata kama itachukua muda kidogo. Lakini ombi langu, kwa sababu ulikuwa pale Karangatha wakati wa campaigns na hao watu uliwaahidi, it is only 22 kilometers, Your Excellency, kilomita 22 peke yake, Your Excellency. Hizo tukipata, that is the food basket ya Nairobi iko hapo, very productive, inaitwa Nyakio. Haijawahi pata tarmac. Magari ambazo zinapita hapo ni nyingi hata kuliko zile zinapita kwa barabara hii ya lami zikienda kuchukua chakula. Kwa hivyo Your Excellency, najua mambo ni mazito,